Ya kwanza kwa shule zilizofanya vizuri kwenye mtihani wa kuhitimu darasa la saba ni shule ya msingi Honest ambayo iko kata ya Bwilingu. Asogee Mastilidi, kata ya Kiwangwa. Mastilidi shule ya pili naomba usogee, ambayo iko kata ya Kiwangwa. CHALINZE Modern kata ya Bwilingu asogee. CHALINZE Modern. Ya nne St. Alphonsa ambayo iko Bwilingu pia. Siraji Munir Kiwangwa asogee. Baraka Vale Pera asogee. CHALINZE Modern. Shule ya nne ni St. Alphonsa, darasa la nne lakini imeingia kwenye 10 bora. Shule ya msingi Siraji Munir Kiwangwa. Siraji Munir Baraka Vale asogee. Ndosa mjiandae. Shule ya msingi ya sita ni shule ya msingi Baraka Vale. Visezi. Ubena Zomozi sogea na Kidogo Zero sogea. Ndosa. Shule ya msingi Visezi. Mheshimiwa Mwenyekiti, shule ya kwanza mpaka ya saba zote ni za private, ya kwetu imeanza ya nane ambayo ndio shule ya msingi Visezi. Na watatu atapata 100,000. Ni kwa darasa la saba. Shule ya kwanza ni Visezi. Kwa hiyo naomba abaki aendelee kuchukua mzigo. Kwa hiyo kuna Gilbert Mchomvu, Isaac Faustin William.
Yahaya Amiri kutoka Changalikwa, Anton Martin kutoka CHALINZE, Rafael Daudi kutoka Bwawani, Emmanuel Njerekea kutoka Rugoba shule ya sekondari. Somo la chemistry, Jamal S. Mgongo anatoka Kiwangwa shule ya sekondari. Anayefuata ni Mwalimu Hamis M. Pazi, anafundisha somo la Hongera Migwaza, kinyago umekirudisha, na ungefanya mchezo kingeendelea kubaki kwako. Haya, sasa kinyago hiki kinakwenda mwaka huu kwa shule mbili. Shule hizi zote zina GPA ya 4.3. Zote zimefungana. Anayefuata ni mkuu wa shule Ubena, aje naye apokee kinyago. Leo mtapokea kwa pamoja, lakini ataondoka nacho Kibindu. Alafu Ubena tutakileta. Wakitoka hapo
Shikeni hivi.
Pigwa si wa mchezo. Kwa kweli binafsi yangu kama nikiwa mwenyekiti wenu wa shughuli za kusukuma maendeleo, nafarijika sana jinsi wenzangu mnavyonipa ushirikiano. Lakini kwa kipekee kabisa, Mheshimiwa Mwenyekiti, niruhusu nitumie nafasi hii pia kuwapongeza sana walimu, wanafunzi, maafisa elimu kata, watendaji elimu kata, madiwani na wote wanaohusika na jukumu zima la elimu katika kata zetu. Nimefarijika sana kwa upande mmoja, lakini pia nimeendelea kuhuzunika kwa upande mwingine. Sasa wale wenzangu ambao kazi yetu tukija hapa kwa elimu tunahuzunishana tu, hebu jamani tujitahidi siku nyingine. Maana unajua hizi alama zilivyosemwa hapa zinanikumbusha mbali. Mimi wakati nasoma nilipokuwa nimeingia form 6, form 5, mtihani wa kwanza, yani mtihani wetu wa kwanza ule wa kidato cha tano, nilikuwa mtu wa 27 kati ya watu 35. Lakini 27 ya kwangu ilikuwa ina asilimia zile wastani wanasema 91. Sasa mnaweza kujua kwamba darasa nilikuwa nasoma mimi nilikuwa na watu wa namna gani. Yaani nimepata 91 asilimia, lakini ni mtu wa 27. Lakini mimi naamini kabisa CHALINZE haiwezi kuwa sehemu ya hao wasiotambua umuhimu wa kuongoza serikali. CHALINZE itaendelea kuenzi kama ambavyo tumeendelea kuenzi awamu zilizopita. Mchango mkubwa ambao umefanywa na hayati wetu, rais wetu pendwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli katika miaka 6 ya uongozi wake, hakuna mtu ambaye anaweza leo hii akabeza kwamba kama sio yeye CHALINZE isingekuwepo hapa ilipo leo. Mchango wake ni mkubwa. Endelea kuitazama. Lakini pamoja na hilo pia, kama mnavyojua, mafanikio yale yasingepatikana bila kuwepo pia na msaidizi wa mkono wa kulia ambaye leo hii ndio rais wetu, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Na ndio maana nasema kwamba ni muhimu sana tunaposimama siku ya leo tukaendelea kumkumbuka sana mwenzetu aliyetangulia, lakini pia tumpe ushirikiano mkubwa Mama Samia Suluhu Hassan. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, juzi nilipata nafasi ya kusalimiana naye mama kwa simu. Kwa kweli anatupenda sana Wachalintse. Na mimi kama kawaida yangu wanasema kwamba Wazigua wanasema wanapomwona Zumbe na Togola, au sio? Hapo hapo tukasema ya kwetu. Lakini katika jambo kubwa ambalo mimi binafsi yangu nimelifanya, kwa sababu mambo mengine haya yanatakiwa aje hapa ili aje kuona, ni kutumia nafasi hiyo pia kumwalika aje kufungua jengo letu hili la halmashauri, kwa sababu jengo hili katika uzuri wake wote, Rais Magufuli alituahidi kwamba atakuja hapa, lakini kama unavyojua wakati anapanga kuja na mambo yakawa mengi kidogo, akapita na mpaka mauti umemkuta hakuwahi kufika. Lakini Mama Samia amesema atakapomaliza mambo ya kupitisha mafungu katika bajeti, nafikiri CHALINZE huenda ikawa moja ya maeneo hayo. Kwa hiyo tuendelee kumwombea heri. Ratiba sibadilike, maana wakubwa hawa ratiba zinabadilika sana. Akija hapa ikawa sehemu ya kwanza, mambo yetu yatakuwa mazuri sana. Maana wa kwanza siku zote anawahi kupata, au sio? Akija hapa tuna mambo yetu sisi, tuna hospitali pale tunajenga, tuna stendi ya mabasi pale tunajenga, na tuna miradi mingi ambayo tungependa mama aje kuifungua na kuiangalia.
Pia ninaomba niwashukuru kwa kazi nzuri ambazo mmekuwa mkizifanya, hasa usimamizi wa miradi ya maendeleo huko kwenye kata zenu. Na pia niwapongeze kwa kuonekana mnasimamia vizuri, mnakosoa pale ambapo halmashauri inafanya vibaya ama watendaji wanapofanya vibaya, hamsiti kukosoa hilo. Kwa hiyo niwashukuru na niombe muendelee kukosoa, na sisi kama wilaya tutahakikisha tunaendelea kutoa ushirikiano wa kutosha kwenye halmashauri hii ili mambo yaweze kwenda vizuri, mapato yazidi kuongezeka, lakini pia tuendelee kupata hati safi.
Niwapongeze kwa namna ambavyo mnaendesha baraza lenu kwa umakini sana. Lakini mwenyekiti pamoja na mheshimiwa mbunge na waheshimiwa madiwani na uongozi wa wilaya pamoja na uongozi wa halmashauri, niwashukuru tena na kuwapongeza tena kwa kazi kubwa ambayo mnaifanya katika halmashauri. Muda mrefu kusema mambo mawili. La kwanza, naomba niwakumbushe waheshimiwa.
Madiwani, kwamba mnafahamu wote na ninafahamu mnatambua vizuri jukumu la msingi na jukumu kubwa tulilonalo waheshimiwa madiwani ni kusimamia kuhakikisha kwamba tunasimamia maendeleo ya halmashauri yetu ya halmashauri yetu kwa ujumla, ili tuweze kuipeleka halmashauri mbele, ili tuweze kuinua uchumi wa wananchi ambao wametuamini wakatupeni hizo kura kutoka kwenye kata, lakini hata pia kutoka kwenye jimbo zima kwa ajili ya mheshimiwa mbunge. Na hili tuweze kulifanikisha hilo, ni hicho kiwango cha mapato ambacho mmekuwa mkikipigania, mkikisimamia kwa nguvu zote, na mapato yataendelea kuwa juu. Nimefarijika sana niliposikia mmoja wa waheshimiwa akidai kuonyeshwa matumizi, kwa sababu tukisimamia mapato lazima tuhakikishe tumejua fedha imetumikaje, jambo ambalo nimesikia mnatoa ahadi kulifanyia kazi na kuwa mnaliweka wazi kila mnapokuwa mnakutana. Niwapongeze sana hata mnavyosimamia miradi ya maendeleo, sekta zote ambazo kimsingi zimepiga hatua sana katika halmashauri hii. Sekta ya afya, sekta ya elimu, tumeona leo hadi pongezi zimetolewa na vyeti na zawadi. Lakini sekta ya maji mheshimiwa ameizungumzia sana, pamoja kwamba kuna changamoto, lakini kuna hatua kubwa mmepiga halmashauri. Nakumbuka siku moja tulipata ugeni wa kamati ya bunge, kwa heshima ya mheshimiwa mbunge wetu, tuliona hata jinsi ambavyo TASAF wako tayari kutuunga mkono kuhakikisha tunakwenda mbele kwenye hili jambo. Kwa hiyo mimi nawapongeza sana na ninaomba muendeleze hizo juhudi. Lakini hata miradi mingine ya miundombinu na miradi mingine ambayo ni ya kimkakati ambayo mmekusudia kuisimamisha na kuhakikisha kwamba inawasaidieni kama halmashauri kwenye kuongeza kipato na kuifanya kuwa ndo vyanzo vipya vya kupata mapato ya halmashauri. Kama ambavyo mheshimiwa katibu mwenezi wa wilaya alivyosema kwamba tunaongoza kwenye mapato, jambo hili ni sahihi na tuko juu, na nadhani lastahili pongeza, hata sisi wenyewe tujipigie makofi. Lakini hata kwenye mambo ikiongoza na iko mbele, kwa kweli hata mkoa tunatambua kazi kubwa inayofanywa na halmashauri ya Chalinze. Katika kuwakumbusha hilo, niwakumbushe pia kwamba ninaomba kwa juhudi kubwa kabisa muendelee kusimamia shughuli zote hizi ambazo nimezitaja na majukumu yote ambayo yamesababisha muwepo, kuhakikisha kwamba sheria, kanuni, taratibu zilizopo, miongozo iliyopo inazingatiwa katika kuendesha baraza letu, katika kusimamia maendeleo, lakini hata katika kuhakikisha kwamba na hata halmashauri inayasimamia hayo. Mkurugenzi anawajibika pia mkoani, lakini kabla hajafika mkoani anawajibika wilayani. Ndio maana hata dasi yuko hapa. Kwa hiyo hakuna aliye juu ya sheria, hakuna aliye juu ya kanuni, hakuna aliye juu ya taratibu. Kwa hiyo tuzisimamie zote zifuatwe na mkurugenzi, kwa sababu ni sehemu yenu ya baraza kama katibu wa baraza. Kwa hiyo mna nafasi nzuri tu ya kuhakikisha kwamba mambo yote yanaenda sawa. Lakini niwaahidi kabisa yale yaliyoko upande wa ngazi ya mkoa, sisi tuko tayari kuwapa ushirikiano na tutayasimamia. Kama ni jambo la watumishi, mtakachokiona hakifai ndani ya baraza na kikaonekana kinatakiwa kufika kwetu ngazi ya mkoa, nataka niwaahidi ushirikiano wa mkoa ni 100%. Sitaki kurudia, lakini kuna hatua nyingi ambazo nimekuwa nikizichukua kama katibu tawala wa mkoa kuhakikisha kwamba watu wanafanya vizuri hawa watumishi katika maeneo yao, na hatua hizi zitaendelea. Na hata inapofika mahali mkasikia pengine mtu amebadilishwa au amehamishwa kituo au amebadilishwa eneo la kazi kwa maana ya idara au kitu cha namna hiyo, naomba na mimi niseme kama anavyosema Mheshimiwa Rais Mama Samia kwamba tunapangana na kubadilisha hapa na pale, si kwa sababu ya kumuumiza mtu. Tuna lengo moja tu, kuhakikisha kwamba tunakwenda juu katika maendeleo. Na lengo hili tuweze kwenda juu katika maendeleo, tuweze kufika mbali, lazima tuone namna gani bora tunaweza kuboresha utendaji wa watumishi hawa. Lakini pale ambapo unaona kuna mahali pamelega na unaona ukiweka mtu mwingine anaweza akafanya vizuri zaidi, na kumuondoa mtu mahali si kwamba amefanya vibaya. Kuna mwingine ana uwezo mkubwa kwenye eneo fulani, lakini ana uwezo kidogo kwenye eneo jingine, na akionekana kwenye eneo jingine anaweza akafanya vizuri zaidi. Sisi tuko tayari kulifanya kama mkoa ambao tunasimamia pia watumishi, kama mimi katibu tawala wa mkoa Simamia jukumu langu ni kusimamia utendaji wa mkoa. Kwa hiyo niwaahidi ndugu waheshimiwa, mkoa milango iko wazi, tuko tayari kutoa ushirikiano kuhakikisha halmashauri yetu inaenda mbele. Niwaombe sana ushirikiano wenu. Naomba mtupe ushirikiano ofisi ya mkoa kwa lolote lile. Naona wilaya halmashauri 8 ziliwajibishwa, zilitajwa kwamba hazijafanya vizuri. Lakini niwape taarifa ya kimkoa. Mkoa wa Pwani tulikuwa kati ya mikoa 6 bora. Lakini kwa juhudi za halmashauri ya Chalinze na halmashauri nyingine zote 8, kwa ujumla wake halmashauri zetu 9, tukafanikiwa kuwa watu wa 6 kati ya mikoa 26. Nawapongezeni sana, maana ni sehemu ya haya mafanikio. Yako pia mambo mengi ambayo tunafanya kielimu kwenye mkoa, tumekuwa tuko juu, lakini yako mambo mengi ambayo tunafanya kiafya kwenye mkoa, tumekuwa tuko juu, na nyie nimeona mnayasimamia. Kuna mikataba mingi ambayo mkoa unakuwa umeingia na pengine na ofisi ya TAMISEMI au na ofisi kubwa kwa mamlaka za juu, lakini tumekuwa tukiongoza. Mfano mzuri ni ile mikataba ya lishe, na yenyewe inashindanishwa kimkoa. Sisi tulikuwa watu wa 6 kati ya mikoa yote 20, watu wa 5 kati ya mikoa yote 20. Kwa hiyo tuko juu katika mambo mengi mkoa wa Pwani.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichoko Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE nambari REG/ANE/029 anapenda kuwatangaza nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza mwezi Machi mwaka 2021 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora kabisa hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design na video production. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0754864361 au 0652835123. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.